Taarifa fupi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kwa mwezi wa Januari 2018. Mtazamaji, hii ni kambi ya Ilala ambapo wataalamu wetu kampuni ya Yap Makez wameweka kambi ya makazi ya muda kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa. Kambi hii ina sehemu ya kulia chakula, nyumba za familia kwa ajili ya wataalamu wetu. Uwepo wa kiwanda kidogo cha utengenezaji wa mataluma ya zege. Kilomita 1 kutoka kambini hapo ni hatua mbalimbali za upimaji zinaendelea na hata ujenzi wa barabara kwa ajili ya kupitisha mitambo unaendelea. Umbali wa kilomita 21 nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, kazi zinaendelea. Kama unavyoshuhudia ni ujenzi wa tuta la reli ambalo treni ya umeme itapita. Changamoto ya miinuko katika eneo la Pugu, umbali wa kilomita 24 kutoka Pugu stesheni, sio kikwazo kwa wataalamu hawa, kwa kuwa wana vyombo vya kisasa ambavyo vinahimili kazi hiyo. Hapa ni kazi tu na kazi zinaendelea. Wataalamu wetu wanafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha wanamaliza mradi huu kwa muda uliopangwa. Kambi ya Soga ni moja kati ya kambi kubwa ambazo zinawezesha ujenzi wa mradi huu kwa kiasi kikubwa. Kambi hii ina uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 3,000. Kambi hii ya Soga ina viwanda mbalimbali vya mataluma ya zege na makalvat, maabara za kisasa, kumbi za mikutano, ofisi za kisasa, huduma mbalimbali za kijamii kama sehemu za kufanyia mazoezi na chakula. Hiki ni kituo cha kupimia hali ya hewa ambacho huwasaidia wataalamu wetu kujua hali ya hewa ya siku husika ili kuweza kutimiza malengo ya ujenzi. Umbali wa kilomita 138 kutoka Dar es Salaam tunakutana na kambi ya Ngerengere ambayo inahitimisha kambi tatu za utekelezaji wa mradi huu wa reli ya kisasa, yani Standard Gauge. Katika kambi hii kuna eneo kubwa la kuegesha magari na mitambo inayotumika katika ujenzi wa mradi huu mkubwa wa Standard Gauge. Waziri mwenye dhamana Profesa Makame Mbarawa na uongozi wa RAHCO wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji ndugu Masanja Kadogosa wamekuwa na ziara za mara kwa mara usiku na mchana kwa lengo la kusimamia na kuhakikisha mradi huu unamalizika kwa wakati uliopangwa. Kumbuka, hii ni taarifa ya mwezi Januari kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, yani hapa kazi tu.